Tumeona jinsi ambavyo serikali imeongeza tozo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye mazao ya kilimo, kwa wafugaji. Serikali imesema kwamba imewaongezea asilimia ya mafao wastaafu asilimia kutoka 33 mpaka asilimia 40, lakini tunaona kwamba hapa bado serikali haijagusa mtima wa malalamiko ya wastaafu. Kilio cha wastaafu wetu kilikuwa ni zaidi ya hiyo asilimia 33 kurudi asilimia 50. Kuna maeneo manne ambayo serikali lazima iangalie na kuyatolea suluhisho. Eneo la kwanza ni muda wa kuangalia wastaafu kutoka miaka 15 iliyokuwa mwaka 2000 kwenye sheria ya mwaka 2018 na kushushwa mpaka muda wa miaka 12. Eneo lingine ni tunaona kwamba sasa hivi wastaafu hawa wamepewa vikokotoo tofauti kwa wale wanaotokana na PSSF na wale wanaotokana na NSSF. Kwa hiyo tunataka hiyo tofauti iondolewe. Kwa hiyo tunarudi kumkumbusha Waziri wa Fedha kwamba swala cha kikokotoo cha wastaafu ni pamoja na kuboresha maeneo yote ambayo yalibadilika baada ya serikali kuleta sheria mpya ya kikokotoo ya mwaka 2022. Watanzania wategemee nini wanapoamka Julai 1 baada ya bajeti hii kuanza utekelezaji wake? Tunaona kwamba Watanzania bado wako pale pale kwenye maisha magumu. Watanzania wako pale pale kwenye vipato ambavyo havitaongezeka, lakini Watanzania watakuwa pale pale kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta ghafi na gharama za kodi na mengineyo. Bado gharama za maisha zitaendelea kupanda, vipato vyao vitabaki pale pale au kupungua, na maisha yataendelea kuwa magumu. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumefanya wajibu wetu wa kuionyesha serikali ya Chama cha Mapinduzi matundu na mapungufu ya bajeti hii. Tumesema wapi yafanyike maboresho, tumetimiza wajibu wetu, na tunaamini haya yote tuliyoongelea tumeongelea kwa maslahi mapana ya Watanzania, yataenda kutiliwa maanani ili kusaidia tupate bajeti inayojibu changamoto za Watanzania. Tulitegemea serikali hii ingetumia bajeti kama chombo cha kisera cha kuwawezesha Watanzania kuboresha maisha yao, kumudu maisha yao na kufaidi rasilimali za nchi hii. Tulitegemea kila inapotangazwa bajeti iwe ni bajeti ya wananchi inayowaletea unafuu wa maisha.
Zamani katika ile calculation ya 1,540 ilikuwa ule mshahara wako wa mwisho ndio utakaofanyiwa yale majumuisho yako ili kupata yale mafao yako. Lakini kwa sasa tunaona ni ile mishahara yako mitatu ya mwisho ambayo kiuhalisia inakwenda kumpunja huyu mfanyakazi ambaye amehudumia taifa hili kwa muda mmoja. Na tunaona kabisa kwamba badala ya kutumia mshahara mwisho inaporomoka mafao ya mstaafu kwa asilimia 7.2. Lakini jambo lingine katika kikokotoo ni kupunguzwa kwa miaka ya kuhudumiwa na pension kutoka miaka 15.5 hadi miaka 12.5. Tunatamani sana huyu mstaafu ambaye amejitoa kwa moyo wote, amekuwa mwalimu miaka 40, anakuja kustaafu, kwanza anachokipata ni kidogo, na yuko mtu ambaye anakuja kujenga baada ya kustaafu. Yuko mtumishi ambaye akistaafu ndo anawaza hata anunue gari, kwa kipindi chote hakuweza hata kununua gari. Maana yake anahitaji hii pesa ya pamoja aweze kufanya mambo yake. Lakini hapa tunaona kwamba hata hii miaka ya kumhudumia huyu mtumishi mwanzoni ilikuwa 15.5, lakini leo ni 12.5. Kwa hiyo maana yake ukistaafu alafu miaka 12 imeisha baada ya kustaafu, wewe tunakuambia Usubiri kufa, wala serikali haina mpango na wewe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tumekiona hapa ni hatua hii inaendeleza ubaguzi miongoni mwa wafanyakazi, kuwabagua wafanyakazi kutoka sekta binafsi wanaohudumiwa na NSSF ni kufanya makosa yanayojirudia. Lakini mfumo wa hifadhi ya jamii husaidia kulinda maisha ya watu na kutoa uhakika wa kuishi vizuri unapokutwa na majanga ama kupoteza uwezo wa kufanya kazi kwa namna yoyote ile. Hatupaswi kuwaadhibu wazee wetu kwa kukubali kanuni hizi kandamizi zinazoenda kuwapunja mafao yao. Na kiukweli mimi naweza nikasema hizi kanuni zingine zinawapunguzia hata hawa wazee wetu umri wa kuishi, kwa sababu huyu mzee amestaafu apate pesa yake walau waishi bila stress, lakini wazee wengi sasa hivi wanaishi kwa stress. Kwa hiyo maana yake possibility hata ya huyu mzee amestaafu yuko nyumbani, unaweza hata ukamuongezea magonjwa ya moyo kwa sababu ya hichi kikokotoo na akapoteza hata maisha yake. Aidha, tunaendelea kupinga uamuzi wowote wa serikali kung'ang'ania shilingi za wafanyakazi, kuwaingiza kwenye mchezo wa maumivu yenye unafuu ambayo tunasema ni leza devu. Tunaitaka serikali kurejesha kanuni kabla ya mwaka 2018 ambazo zinatoa mafao ya malipo ya mkupuo kwa 50%. Na nimwambie waziri wa fedha, hawa wafanyakazi anaosema wamefurahi 40%, wengi wanataka warudi, na sio wengi, ni wote wanataka warudishwe kwenye 50% na kwenye kile kikokotoo cha 1 ya 540. Hicho ndio kilio cha wafanyakazi, na sisi tunasisitiza hawa wafanyakazi wasikilizwe. Hizi pesa ni za kwao, na si kwamba kama alivyosema waziri wa fedha kwamba wamewajali, wanawapenda sana. Wanajua pesa za hawa wafanyakazi ambazo zinapelekwa kwenye hiyo mifuko ya jamii ndizo ambazo serikali inakwenda kukopa na wanashindwa kulipa kwa wakati. Matokeo yake hata hii mifuko ya jamii inashindwa kufanya kazi ipasavyo kwa sababu pesa wameikopesha serikali. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza pia serikali kulipa madeni katika mifuko hii ya hifadhi za jamii. Lakini jambo lingine la tano ni marekebisho ya kodi, tozo na makato. Katika bajeti ya mwaka huu serikali imeanzisha kodi, tozo na makato ambayo zinaenda kuua fursa, uwezo wa kunufaika na maumivu kwa wananchi wanaojitafuta. Baadhi ya kodi zilizoanzishwa ambazo zinaenda kuongeza maumivu kwa wananchi ni kama ifuatavyo. Kodi ya zuio kwa kiwango cha 3% kwenye mapato yanayotokana na uhamishaji ama ubadilishaji wa mali za kidigitali, digital assets. Na hii kodi nimejaribu kuifuatilia. Ukitazama kwenye hizi digital assets, wengi walioko kule ambao wamejiajiri ni vijana ambao wengine wametoka chuo, wako mtaani hawana ajira. Watu wana create hizi, leo zinapigwa kodi. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo bado tunaona kwamba hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kodi ya zuio kwa kiwango cha 5% kwenye malipo ya biashara ya kutengeneza maudhui ya kidigitali, hii ndio ambayo nilikuwa najaribu kuielezea, zile digital content creator yanayofanywa na wakazi, residential business, zote hizi watu wanakwenda kule ni katika hali ya kutafuta ajira na kujikwamua, lakini bado tunakimbizana nao kuwapiga kodi. Kodi hizi kwenye mitandao inaenda kuminya fursa ya waliokuwa wanatumia vijana kujiajiri. Sekta ya uchumi ya kidigitali nchini inapaswa kulelewa badala ya kudumazwa kwa kodi zisizo na usawa. Lakini serikali inataka kunufaika na eneo ambalo halijaweka vivutio na mazingira ya kustawishi shughuli hizo. Lakini jambo lingine, kodi ya mapato kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yatakayofanywa na wafanyabiashara wakati kutokana na ununuzi wa bidhaa za kilimo, ufugaji na misitu. Narudi pale pale kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanajishughulisha na uvuvi, Wanajishughulisha na kilimo, ndio tegemeo lao. Lakini tunaona huku tayari kuna 2% imewekwa pale kwa ajili ya hawa wanunuzi wa hizi bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi na misitu. Kwa hiyo kwa kodi hii ya 2% maana yake ni kwamba inaweza ikapelekea kupunguza pia hawa watu ambao wanakwenda kufanya hizi shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Lakini jambo lingine ni ushuru wa shilingi 382 katika kila kilogramu ya gesi. Nimesema pale mwanzo kwamba gesi tunayo hapa hapa kule Mtwara. Ilikuwa ni muda sasa wa serikali kuencourage Watanzania kutumia hii gesi aidha kwenye matumizi mbalimbali. Lakini tunapokwenda kuongeza hii 382, maana yake watumiaji badala ya kuzidi watarudi nyuma, na bado tutaendelea na mstakabali ule ule wa kuendelea kuagiza mafuta kule nje. Kwa upande mwingine, serikali haijawasikiliza wananchi kwa kuondoa au kupunguza kodi zilizolalamikiwa kwa mwaka wa fedha uliopita. Tozo au kodi hizo ni kama zifuatazo. Mwaka wa fedha uliopita kuna kodi ambazo Watanzania tulilalamika. Kwa mfano, hii 50% kwenye mitandao ya gharama za simu za kutolea. Sote tunajua leo hapa ukitumiwa shilingi milioni 1 huwezi kuitoa milioni 1 yote. Maana yake kama una malengo na milioni 1, anayekutumia ni lazima akutumie na ya zaidi ili uweze kupata milioni 1 kamili, kwa sababu lazima utapigwa pale makato na haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. Kwa hiyo hii tunaiona imewekwa, lakini tunaona tozo ya shilingi 1000 kwa kila mfuko wa saruji wa kg 50. Tulitegemea serikali itaendelea kuwa encourage wa Tanzania kuinvest katika hizi estate, kwa maana ya real estate, waweze kujenga vijana walioko wanaotoka kwenye vyuo, amepata ajira anataka kujenga, lakini mstaafu anataka kujenga, na kujenga tunajenga kila wakati, ni shughuli za kila siku. Kwa hiyo tulitegemea tozo kama hizi ambazo zinaweza zikarudisha watu kujenga kwa kasi zilikuwa hazina sababu ya kuziweka, na wangeweza kuwasaidia Watanzania ili waweze kuondokana na hiyo tozo.